So I don't know these people have been hating on me.
Make dem Na he just open their this thing.
They have been doing bad, bad things on me. I went mad into it because of this issue.
I said, what did you do there? Now he open the gate.
Now they are trying to kill me.
Run, run.
Watu wangekuwa na nafasi ya kuchagua sehemu ya kuzaliwa, basi Ilerioluwa Oladimeji Aloba maarufu kama MOHBAD, inawezekana angechagua familia kidogo yenye uwezo wa kifedha na imara kuzaliwa huko. Tarehe 8 Juni mwaka 1996 eneo la Ikorodu huko Lagos, MOHBAD alizaliwa akiwa kama mtoto asiyekuwa na hatia aliyevalia beji ya heshima katika mabega yake katika kukua kwake. Jina langu naitwa Ermaz na leo kwenye The Profile tutaangalia yapi maisha ya MOHBAD. Wakina nani wanahusika katika mauaji ya star huyu ambaye nyota yake ilianza kung'aa lakini ghafla ikazimwa kama mshumaa ghafla. Hakuwa Muislamu, lakini maziko yake yalifanyika masaa machache tu baada ya kufariki, na kaburi lake lilichimbwa kienyeji, hata vipimo havikuzingatiwa. Kuanzia utengenezaji wa jeneza, aliyehusika kutengeneza ama kuchonga jeneza lake anasema kwamba aliharakishwa, hivyo hakuzingatia vipimo, ilimbidi aweze kufanya kazi yake kwa haraka, maana muda haukuruhusu kufanya yote hayo. Kwenye lyrics ya nyimbo zake aliwahi kufafanua kwamba yeye kamwe hakuwahi kupata malezi mazuri kutoka kwa mama yake huyo wa kambo. Baada ya elimu yake ya msingi na ya sekondari, aliwahi kufafanua kwamba baba yake alimpeleka elimu ya juu, lakini elimu hiyo haikusaidia chochote, kwani hakumaliza masomo yake, akakatisha masomo yake kwa kuipigania ndoto yake ya uimbaji. Maisha yake yakawa magumu baada ya kukatisha masomo yake, huku akiwa bila kazi nzuri wala elimu ya kutosha, akihangaika huku na kule mtaani kupambania ndoto yake, kwani hakutaka kuacha kipaji chake nyuma. MOHBAD alikuwa akifanya cover za nyimbo za wanamuziki maarufu na kuweka katika ukurasa wake wa Instagram. Alifanya moja ya kazi ya Kizz Daniel na pamoja na msanii Tekno na kuendelea kutoa freestyle kwenye Twitter na Instagram. Alikuwa akiuza muziki wake kupitia mitandao hiyo ya kijamii na kuanza kukua huku akijipatia wafuatiliaji wengi na umaarufu mkubwa. Kama wanavyosema, mwanga haujifichi gizani. Hatimaye muziki wake ulimfikia Naira Marley, mmiliki wa lebo ya Marlian Records. Ndipo alipotimiza ndoto kubwa katika maisha yake kwa kusainiwa katika lebo kubwa ya muziki Nigeria. Hapa nazungumzia Marlian Records. Uwasilishaji wa mashairi yake ukagusa maisha ya watu wengi wa kawaida, watu wa mtaani. Nyimbo zake zikapenya katika mitaa ya huko Lagos. Watu wa chini wakapenda nyimbo zake. Mwaka 2020, mwaka mmoja baada ya kusainiwa, alishirikishwa na producer maarufu huko Nigeria, Rex, katika ngoma inayoitwa Kopoke, nyimbo ambayo ilikuwa ni street anthem. Nadhani unanielewa nikisema street anthem, namaanisha ngoma ilipenya mitaani, watu wakaiimba nyimbo yake, watu wakaipenda kweli kweli, watoto wakaiimba, watu wazima wakaiimba, ikawa ukipita kila mitaa huko Nigeria, ngoma yake unaisikia kila kona. Mafanikio ya wimbo huo yalimpa MOHBAD njia ya kukua na kujiamini zaidi, ya kuendelea kujulikana zaidi, na mwishoni mwa mwaka huo huo alitoa albamu yake ya kwanza ambayo iliitwa Light EP, ikiwa ni albamu ambayo ilibeba nyimbo 8. Ilikuwa ni albamu iliyopendwa sana na kusikilizwa na kupata wasikilizaji, yani streams, zaidi ya milioni 25 huko Audiomack. Katika EP yake hiyo iliangazia wasanii kama wakina Davido, Naira Marley na Lil Kesh. Aliendelea kusambaza nyimbo zake mitaani na kufanya vizuri kwa kuwa iligusa juu ya maisha ya watu wa chini, maisha ya watu wasio na kipato huko Nigeria. Alikuwa na neema yake ya kipekee, kwani miaka michache tu tayari muziki wake ulianza kusikilizwa na kushika chati mbalimbali za muziki huko Nigeria. Mataifa ya jirani wakaisikiliza ngoma yake na albamu yake pia. Septemba 2022 shida ikaanzia hapo. Naomba nirudie tena. Septemba 2022, hapa ndipo shida ilipoanzia. Hapa ndipo tunasema kama ni story, ndipo ilipoanzia, maana maisha yake yalianza kuwa katika hatiani. Maisha ya MOHBAD yalikuwa hatiani kuanzia mwaka huu 2022. Kupitia mitandao yake ya kijamii alimtuhumu bosi wake Naira Marley kumfanyia vurugu, ikiwemo kumdhalilisha na kumpatia vipigo vya hapa na pale. Kwenye mtandao wake wa Instagram alituma video ambayo akionyesha majeraha huku akilia kwa uchungu na kusema kwamba Just because I want to change my manager, which is dear brother, see what they did to me at Marlian House. Alieleza kwamba kwa sababu tu alitaka kubadilisha manager ambaye ni ndugu, angalia kile walichomfanyia katika nyumba ya Marlian. Alieleza kwamba bosi wake wa rekodi ya Naira Marley alikuwa akimpiga kama mbwa wake sababu alitaka kuondoka kwenye lebo hiyo. Oktoba 2022, mwezi mmoja tu baada ya tukio hilo la shambulio la Mohbad, alitumia mitandao yake ya kijamii na kutoa taarifa rasmi ya wazi kwamba sasa hayupo chini ya usimamizi wa Marlian Records baada ya kuhudumu miaka mitatu tangu kusainiwa katika lebo hiyo ya Marlian Records. Watu wengi wakadhani kwamba Mohbad alikuwa akinyonywa na lebo hiyo, kwani baadhi ya watu wanadai kwamba karibu 90% ya mapato ya muziki wake wa Mohbad, mapato hayo yalikuwa yakichukuliwa na Naira Marley. Hivyo hakuona matunda ya muziki wake kabisa ndani ya miaka hiyo mitatu. Yaani katika 100% alikuwa akichukua 90% alafu akimwachia 10% tu. Naweza ukaimagine ni ukatili wa namna gani. Tumeshaona katika muziki wa hivi karibuni kwenye bara la Afrika, wasanii wengi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na hizi lebo. Wanasema kwamba lebo imekuwa ni sehemu ya unyonyaji kwa wasanii wachanga wanaotaka kukua na kufikia mafanikio makubwa, hata kuchukua tuzo za Grammy, BET na kwenda mbali na kuwa hata wanamuziki wanaoshika chati za Billboard na tuzo maarufu na chati mbalimbali duniani kote. Pia upo uvumi kwamba Naira Marley alikuwa muuzaji wa madawa ya kulevya, alitumia lebo yake ya Marlian Records kuficha uovu wake, huku akiwatumikisha vijana ambao walikuwa chini yake kutekeleza biashara zake kinyume na sheria. Utaona kwamba Mohbad na wenzake wanne akiwemo Zinoleesky na wengine walikamatwa na maafisa wa kitengo cha kupambana na mihadarati nchini Nigeria kutoka kwa makazi yao katika mtaa wa kifahari ulioko huko Lekki jijini Lagos, na wakatiwa nguvuni, lakini baadaye wakaja wakaachiliwa. Inadaiwa kwamba walipatikana na aina mbalimbali za dawa za kulevya, lakini baadaye waliachiliwa huru. Pia wapo watu wanaosema kwamba Naira Marley alikuwa anajaribu kumlazimisha Mohbad katika shughuli ambazo zilikuwa zinahusishwa na dhehebu ama cult. Nadhani nikisema cult utakuwa unanielewa vizuri. Cult ni dhehebu ama tamaduni, watu ambao walikuwa wanaamini kitu fulani, yaani uwezekano kwamba watu wanaweza kawa na Mungu wao wanamuamini. Sasa watu wanasema kwamba huyu Naira Marley alikuwa akimlazimisha Mohbad kushiriki katika dhehebu lake ama tamaduni zake, na ndipo alipokataa akaamua kufanya fitna za hapa na pale, ikiwemo kumtengenezea mazingira ya kwamba aonekane ni mtu mbaya kwa kumfanyia fujo na vurugu za hapa na pale, ili mradi tu kumtoa katika reli na katika muziki wake. Na ilipokuja suala la kutaka kujiondoa katika lebo hiyo ya Marlian Records, ndipo akaamua kutumia udhaifu huo huo kumfanyia vitendo hivyo vya ukatili kijana huyo mdogo mpaka umauti wake ulipomfika. Haya ni madai matatu yaliyopo mitaani Nigeria. Tukirudi katika ukweli ni kwamba Naira Marley inasemekana kuwa alichukizwa sana na uamuzi wa Mohbad wa kuondoka kwenye record label yake ya Marlian Records. Hapa naweza kasema ndio mzizi wa chanzo cha kifo cha Mohbad. Kuna mshirika wa karibu wa Naira Marley aitwaye Samson Baluku aka Sam Larry. Ni mtu wa karibu sana na Naira Marley, na mtu huyu huwa ana connection kubwa kweli kweli huko Nigeria. Huyu Sam Larry huwa anatumika kufanya uhalifu mbalimbali na kufunika mambo mbalimbali ambayo yanatokea huko Nigeria. Nasema kutumika ikimaanisha kwamba ikitokea mtu fulani anakiuka tukio fulani ambaye yuko karibu na Sam Larry, basi Sam Larry atatumika na kikundi chake cha vijana wake anaowamiliki, basi mtu huyo ataandamwa, atafanyiwa fujo, ikiwemo hata kufanyiwa vitendo vilivyo nje ya ubinadamu, namaanisha hata kupelekea kifo chake. Huyu Sam Larry ndivyo alivyo, ni mtu ambaye yuko karibu sana na Naira Marley. Lakini pia licha ya umaarufu wake, pia ana pesa kweli kweli, anamiliki vijana wengi kweli kweli, ambapo anaweza kufanya tukio lolote alitakalo kwa sababu yuko chini ya saiko ambayo inaongozwa na viongozi wakubwa kweli kweli huko Nigeria. Kuna baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha huyu Sam Larry akiwa na watu maarufu, hata viongozi wa Nigeria akiwemo rais wa Nigeria.
Unaweza ukaona connection gani mtu huyu alionayo. Inasemekana hata hapo awali katika vuguvugu la uchaguzi kuna namna fulani huyu Sam Larry alitumika, lakini anyways hakuna ushahidi wa kuthibitisha dai hili, ila ni maneno yasemwayo. Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo, na kama alipo basi liko njiani linakuja. Huyu Sam Larry ndivyo alivyokuwa. Baada ya Mohbad kujitoa katika lebo ya Marlian Records, hapa ndipo Sam Larry akatumwa na Naira Marley kumchunguza kijana huyu Mohbad katika harakati zake za muziki, kuanzia mbinu anazotumia, hatua gani amefikia katika muziki wake, hatua gani anataka kuichukua na kila kitu kuhusu muziki wake. Wakawa wametrack simu ya huyu Mohbad, wakawa wanafuatilia mawasiliano yake na kumvamia akiwa barabarani na sehemu mbalimbali za starehe na kumpatia kipigo kikali. Ni huzuni kubwa kweli katika muziki wa Afrika. Just imagine mtu ametoka chini ameamua kutafuta maisha yake sehemu nyingine, lakini bado unakuwa ni kikwazo cha kukwamisha mafanikio yake. Ikaenda mbali, siku moja Mohbad akasema kwamba anakwenda location kwenda kushoot video ya wimbo wake mpya ambao anatarajia kutoa. Basi Sam Larry baada ya kusikia hivyo akawatuma vijana wake waende kumfanyia kijana huyo mdogo fujo kweli kweli. Basi wakampiga kweli kweli kijana huyo. Walimpiga kiasi kwamba alijirekodi video akiwa analia na kusema kwamba chochote kitakachotokea katika maisha yake basi bosi wake Naira Marley anahusika kwa 100%. Imagine mpaka mtu kufikia hatua hiyo ya kusema maneno hayo. Ni dhahiri kwamba alijua yote yanayomkumba. Aliyepo nyuma yake ni bosi wake ambaye aliwahi kufanya naye kazi hapo awali katika lebo ya Marlian Records. Kuna video ambayo ilikuwa ikisambaa mitandaoni ikimuonyesha mwanamuziki huyo dakika za mwisho mwisho akilia na kutaja mtu ambaye anaamini alipanga na kutekeleza njama za kumuua. Kwenye video hiyo anasikika akizungumza lugha ya kiasili huku akimtaja mwanamuziki mwenzake Zinoleesky na watu kadha wa kadha wanahusika katika mashambulio ambayo yalimfanya awe na huzuni na kuwa na hofu kubwa ya hata kufikiria kwamba siku moja huenda atafariki dunia. Msanii huyu alikuwa na hofu kiasi kwamba hata katika kusherehekea harusi yake alikuwa akihofia maisha yake. Alikuwa akimwogopa huyu Sam Larry. Hata baada ya kupata mtoto wake aliogopa kumuonyesha na kumposti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba akihofia maisha yake na mwanae na familia yake. Alikuwa akilia na kusema kwamba chochote kitakachompata wa kwanza kuulizwa ni bosi wake Naira Marley. Mohbad alimripoti hadi Sam Larry polisi kwa kile anachomfanyia, lakini wapi, hakuna utekelezaji wowote ambao ulichukuliwa. Polisi ni kwamba walikuwa kama wamefumbwa macho, hawaoni wala hawasikii chochote. Unaweza ukaona ni namna gani huyu Sam Larry alikuwa na nguvu katika uhusiano huo wa huko Nigeria. Tarehe 25 Juni mwaka 2023 alisema kwamba nina video ya kushuti na msanii, lakini nilivamiwa na vifaa vyetu vikavunjwa ambavyo viligharimu zaidi ya milioni 5 naira za Kinigeria. Tumepata majeraha na kufanikiwa kutoroka, lakini licha ya yote haya bado wanaendelea kunitishia kuniua. Hiyo ndio ilikuwa kauli yake tarehe 25 Juni mwaka 2023, miezi tu michache kabla ya kifo chake. Licha ya kulia kote na kulalamika kote, hakuna arrest warrant iliyofanywa wala uamuzi wowote kuchukuliwa na polisi. Kijana mdogo vita yake ikawa kubwa kuliko uwezo wake. Kwa kukosa msaada akaamua kuyakatisha maisha yake kwa kujirusha juu ya ghorofa. Lakini hakufariki dunia. Unaweza ukaona alifikia hatua hadi ya kutaka kuyahatarisha maisha yake kwa kujiua mwenyewe. Lakini zoezi lile halikufanikiwa kwa sababu siku yake huenda ilikuwa bado. Kijana akawa anasumbuliwa na msongo wa mawazo huku akiwa na blood pressure. Kijana mdogo wa miaka 26, unaweza ukaimagine anakuwa anasumbuliwa na msongo wa mawazo. Yote hii ni hofu juu ya maisha yake. Ndipo ilipofika tarehe 12 Septemba 2023, taarifa zikaenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mohbad amefariki dunia. Ndipo habari zikalipuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kijana mdogo amefariki dunia kwa nadharia mbalimbali. Wapo waliosema kwamba alipewa sumu. Wapo ambao wanasema kwamba chanzo cha kifo chake ni msongo wa mawazo, yani hypertension.
Lakini wapo wanaosema kwamba Mohbad aliuawa. Sasa wanasema aliuawa kwa sababu gani ama kwa nadharia ipi? Nitakwenda kukupa nadharia tatu ambazo zinathibitisha kwamba huenda watu wanachokifikiri ni kweli, Mohbad aliuawa. Sasa kaa vizuri. Wapo wanaosema kwamba Mohbad alifariki kwa ugonjwa wa maambukizi kupitia hewa, ambapo ugonjwa huo ukaharibu mfumo wake wa upumuaji, alafu ndipo akapoteza maisha. Hayo ni maneno ya watu na hatuyakatai. Hiyo ni nadharia ya kwanza. Nadharia ya pili, Mohbad amefariki kutokana na hypertension na depression, yaani msongo wa mawazo na huzuni ambayo ilikuwa ikimkabili. Wengine wanasema kwamba alichomwa sindano ambapo masaa machache tu fahamu zake zikatoweka na kupelekea kifo chake akiwa hospitali. Lipi ni la kweli, lipi silo la kweli? Sasa baada ya kuona Mohbad amefariki dunia, walichokifanya ni kituko kweli kweli. Imagine mtu anakufa asubuhi, alafu masaa machache tu unasikia tayari amezikwa, na katika mazingira ambayo hayaeleweki. Yaani msanii mkubwa kama yule kuzikwa mazingira kama haya ni tukio la kusikitisha kweli kweli. Wakamzika haraka haraka hata bila ya kuzingatia vipimo vya jeneza, wakamfukia haraka haraka, wakafanya wafanyavyo, yote ni kupoteza ushahidi, baada ya watu kuandamana kusema kwamba wanataka mwili wa Mohbad uchunguzwe. Watu walivyoandamana na kutaka mwili wake ufukuliwe, mwili wake ufukuliwe na ufanyiwe uchunguzi, ndipo watu maandamano hayo yataisha Nigeria. Na wamesema hii imezidi katika muziki wa Kinigeria. Kijana mdogo akazikwa bila hata kuangalia ni binadamu wanamfanyia hivyo. Shingo yake ikawekwa katika nyuzi 90 degree, yani 90 degrees. Wakamviringisha ovyo ovyo, wakamzika, wakapoteza ushahidi. Kijana huyu hakuwa Muislamu. Labda useme kwamba kutokana na dhehebu hili la Kiislamu, mtu akifa kama ni saa 6 kuna uwezekano wa kuzikwa saa 11 ama kuna uwezekano wa kuzikwa saa 12. Lakini kijana huyu ni Mkristo. Baba yake aliwahi kuwa pasta inavyosemekana. Kipindi cha muda fulani wamzike, yani kipindi cha muda mfupi kweli kweli, waweze kumzika kijana huyu mdogo. Hapo ndipo swali lilipokuwa. Basi watu wakaandamana kweli kweli kutaka kujua nini kimemsibu Mohbad. Watu wakataka kujua ukweli, nani anahusika, ingawa tayari yupo ambaye anasuspektiwa kwamba ni mhusika wa kifo cha Mohbad. Ingawa ni watu tu wanamsuspect, bado jeshi la polisi halijatoa ufafanuzi kuhusiana na nani anahusika katika mauaji haya ya Mohbad. Watu wakahuzunika kweli kweli kuhusiana na kifo cha Mohbad. Wakaenda mbali na kumchukia Naira Marley kupitia mitandao yake ya kijamii, wakawa na mwattack, wakaanza kumshambulia katika mitandao. Naira Marley kuona hivyo akaamua kufunga comment katika mtandao wake wa Instagram. Katika posti zake za nyuma akafunga comment, lakini watu wakaona haitoshi, wakaamua kumu-unfollow kutoka followers milioni 7 watu zaidi ya 500,000 wakamu-unfollow. Wasanii mbalimbali nao wakaungana na wananchi kutetea haki ya msanii mwenzao. Mwigizaji wa filamu za Nollywood Dike Osinachi ambaye anafahamika kama Apama, kwenye video alisema kwamba yeye angekuwa ni msimamizi wa idara ya polisi nchini humo, kuna watu angekuwa ameshawatia mbaroni ili kufahamu ukweli kuhusu kifo cha Mohbad. Wasanii mbalimbali wakatuma salamu zao za pole kwa familia na industry yote ya muziki wa Afrobeat Nigeria, wakiwemo akina Davido, wasanii mbalimbali kweli kweli, hata nikiwataja hapa siwezi kuwamaliza. Wote wanasikitishwa na kifo cha msanii huyu ambaye alikuwa ni mdogo wa umri wa miaka 27 tu, ambaye nyota yake tayari ilikuwa imeshaanza kuangaza na kukua. Ukitaja wasanii ambao walikuwa wanatazamwa zaidi kwa mwaka 2022 kule Audiomack, basi jina la Mohbad hautalikosa katika listi hiyo. Ebana, jina langu mimi naitwa Ermas na hii ni The Profile. Na leo nilikuletea documentary, makala kuhusu maisha ya Mohbad, tokea kuzaliwa kwa Mohbad mpaka Mshumaa ulipozima ghafla na ndoto yake kukatishwa na watu ambao ni wabaya. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Manara TV. Until next time kwenye The Profile. Tutakuwa na new chapter, usikose kufuatilia The Profile.